Eneo ni jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania.
Uwindaji wa kitalii sio tu kwamba umeruhusiwa na sheria ya wanyamapori namba 5 2009, bali hata sera ya wanyamapori ya 2007 inatamka kuhusu uwindaji wa kitalii, yani trophy hunting.
Uamuzi wa Tanzania kama taifa kuendelea kushikilia biashara hii ya uwindaji wa kitalii una mashiko?
Una mashiko kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu uwindaji kama uwindaji kwanza ni namna au tool kwa lugha geni, yani ni sehemu ya uhifadhi. Wale wanyama wanaowindwa mara nyingi ni wale ambao wametoka kwenye yale makundi. Wanyama wanaishi kwenye makundi. Sasa hawa wanaotoka kwenye makundi ambao wameshatoa mchango wao kwenye ekolojia wapo nje ya makundi, kwa hiyo wanawindwa ili kutoa faida, zile fedha zinazopatikana zichangie kwenye uhifadhi, lakini sio kuchangia kwenye uhifadhi, bado zile fedha zinaingia kwenye uchumi, lakini pia zile fedha zinaenda kwa jamii. Kwa hiyo wanapata pia, yani hizi fedha zinaenda pia kuisaidia jamii. Kwa hiyo tunakuja tumebalance sasa, tumebalance masuala ya uchumi, masuala ya maendeleo ya jamii na uhifadhi. Ni moja ya matumizi ya ardhi katika maeneo ambayo ni vigumu sana kufanya utalii wa picha. Kwa hiyo badala ya kuacha yale maeneo yasitumike, yasizalishe, yasilete faida kwa nchi na kwa jamii, basi serikali iliweka hiyo sera ya uwindaji. Kwa hiyo unafanyika kwenye maeneo mengi ambayo mara nyingi ni vigumu kufanya utalii wa picha.
Nchi yetu kisera, sisi tunatekeleza matumizi ya wanyamapori kwa maana ya matumizi endelevu, lakini pia tuna matumizi ambayo moja kwa moja tunasema kwamba ni utalii wa picha. Kwa hiyo kwenye upande wa matumizi endelevu ndio tunakutana na uwindaji wa kitalii, ambapo tunafahamu kabisa shirika letu la usimamizi wa wanyamapori Tanzania, yaani TAWA, ndio msingi wa shughuli za kitalii zinazohusiana na uwindaji wa kitalii. Na kwa hivyo kwenye eneo hilo tunazo sheria pia kanuni na taratibu mbalimbali zinazoongoza biashara ya uwindaji wa kitalii. Kwa kama nilivyosema, uwindaji wa kitalii unafanyika kwenye maeneo yaliyo nje ya hifadhi za taifa, yani national parks, kwa maana ya maeneo yanayosimamiwa na TAWA, lakini pia yako maeneo yanayosimamiwa na wananchi, yani jumuiya za hifadhi za wanyamapori maarufu kama WMA, na maeneo haya moja kwa moja yanakuwa na uwekezaji wa aina mbalimbali ikiwemo uwindaji wa kitalii. Kwa hivyo wananchi pia wananufaika moja kwa moja.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.